A question for you. Would you live in a cemetery? Well, we met two families who do just that. Here is their story.
Murumbi,
50-year-old Simon Njoroge has called this cemetery his home for the last 14 years. Njoroge is a self-made tour guide of the cemetery, what is essentially the Murumbi Memorial Park.
makamu wa pili wa rais, na unamuona hapa wakiwa na tena hapa chini wakiwa na mzee Kenyatta na Tom Mboya na yeye pia na wengineo.
Njoroge says the cemetery was a preserve of the white people and the Goan community. Also here is the grave of freedom fighter and socialist thinker Pio Gama Pinto, who was assassinated in 1965.
Makaburi haya yalizikwa wazungu peke yao, kwa maana wakati huyo kuna sehemu Mwafrika alikuwa afiki. Sasa pia makaburini Waafrika wangezikwa huko.
The father of two says he has no land of his own, which is why he opted to move to the city. Upon his arrival, he soon found a job here.
Nilijipata tu juu ni kazi, huwezi ogopa mahali unapata riziki yako. Kwa hivyo nikawa ni hapa ndio napata riziki yangu kidogo na ninafurahia.
And Njoroge is not alone. Jacqueline Boniface also calls the cemetery home. She lives here with her children and she is a housewife.
Nishazoea. Juu kuna wengine hawaingiangi hapa ndani, wanaogopanga. Yes.
Apparently, those who live close to the dead have no fear of the so-called spirits.
Hakuna hata siku moja mtu aliweza kuamuka ama spirit fulani ikakujia wale wanaoishi hapa. Hamna kitu kama hiyo. Kwa maana hata ukiangalia kaburini tunakalia juu, lakini hakuna kitu chochote kimeonekana hapa.
Over the decades, the cemetery has filled up. Some families have opted to bury even up to 3 people in the same grave.
Hata mimi mchana saa ingine nikija, kama nimelala kibarua mahali labda ya kuosha, nakuja hata nalala kwa hizi kaburi.
And so life goes on for Njoroge and Jacqueline, living among the dead. For Simon Njoroge, this is a place where he calls home, a place where he also earns his daily income. Winnie Kamau at the City Park Memorial Cemetery, Nairobi.